Sisi kama wachezaji, kwa mfano kama mimi nipo Simba kama miaka minne mitano, kwa hiyo najua kunakuwa na vitu gani, lakini kwa wachezaji wapya na wenyewe pia wataenda kujionea. Kwa hiyo ni tamasha kubwa ambalo kwa mchezaji yoyote ambaye unataka kuwa mkubwa unatamani kuwepo na unatakiwa kucheza na unataka uone. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani kesho itakuwa ni siku ya furaha kwetu na kuenjoy na kufurahia mpira. Okay, kwanza kabisa wachezaji wote sisi tunawakaribisha. Simba sisi ni familia na ni sehemu pia ya kuweza kutimiza ndoto zao za kwenda kucheza nje. Lakini kuhusu swali lako ulilouliza, tuko sawa na sijaelewa.
Nini kimeongezeka kwenye kikosi?
Okay. Nadhani kuna kwenye press ya kwanza ulimsikia Nation alichokuwa ameongea baada ya kufika mazoezini. Nadhani alikuja pale akaulizwa, bwana umeonaje mazoezi? Akasema kwamba ameona mazoezi ya utofauti, ameona vitu alivyokuwa anafanya huko na pale vimekuwa tofauti. Kwa sababu ukija Simba lazima unajua hii ni timu kubwa ambayo ni timu yenye pressure, yenye mashabiki wengi, kwa hiyo unakutana na vitu vingi. Kwa hiyo kwa wachezaji wapya ni sehemu pia ya kuweza kuwakumbusha kwamba bwana, hapa unatakiwa usilale, unatakiwa ufanye zaidi kazi. Kwa hiyo wachezaji wapya wamekuja wamekuta mazingira mapya, walimu wana vitu vyao vipya, benchi la ufundi linataka vitu vipya, lakini hali kusema kweli ni kubwa. Hali ni kubwa kwa sababu pia wamekutana na viongozi wa timu ambao wako vizuri. Ukiangalia kama kaka yetu Shomari Kapombe amekuwa ni mtu ambaye anawasaidia wachezaji wapya, kwa hiyo amekuwa akiwaambia kwamba bwana, utamaduni wa Simba bwana, sisi kila mechi kwetu ni fainali. Kwa hata mashindano ambayo tulikuwepo ya Kagame, watu wote ambao wachezaji wapya walikuwa wanajua kabisa kwamba sisi hii mechi tunatakiwa tushinde. Kwa hiyo wachezaji wote wapya ambao tulikuwepo nao Rwanda na kama Maema sio mpya alishakuwepo, kwa hiyo wanajua utamaduni wa Simba ni upi. Kwa hiyo hali ni kubwa na wachezaji wote wana shauku katika kucheza katika siku ya kesho. Kikubwa tunachozungumza nao ni siku ya kufurahi, kwa sababu mashabiki wetu wanakuja kutuona, mashabiki wetu wanakuja kutupongeza, na kama ukizingatia msimu uliopita ulikuwa msimu mzuri kwetu, kwa hiyo tuna imani mashabiki watakuwa wengi katika siku ya kesho na watakuwa na morali zaidi. Kwa hiyo kitu kikubwa sisi tunaendelea kuwakumbusha tu wachezaji wenzetu kwamba kesho ni siku ya kufurahi. Kwa hiyo sidhani kama kutoka kuna mambo mengi kwao. Kwa hiyo ni siku ya kufurahi, ambaye atapata nafasi anatakiwa aoneshe mashabiki kwamba mimi bwana nimekuja kuvaa jezi ya Simba, natakiwa nifanye kitu fulani.
One last question.
Okay. Kwanza tungependa kumuombea kapteni wetu aweze kurejea mapema kwa sababu ni mchezaji mkubwa wa timu na ni legend, ni mtu ambaye tunamtegemea. Kwa hiyo tungependa kumuombea alikavi mapema aje tuweze kuendeleza gurudumu. Kuhusu nafasi yangu mimi nadhani au nianze kwanza kwa kusema Chilambo. Chilambo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji kijana kama mimi ambaye anahitaji kusapotiwa ili aweze kufikia malengo yake na malengo ya timu. Kwa hiyo kuja kwake Simba mimi nimemkaribisha vizuri mimi pamoja na kakaangu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kushirikiana kwa ajili ya kuliongeza, ya kusukuma ili gurudumu la Simba Sports Club ili klabu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kuhusu nani atacheza au nani atacheza, hilo ni jukumu la mwalimu, lakini na imani kwa yote ambaye atakuwa mzima, ambaye atafanikiwa kupata nafasi, ana uwezo wa kucheza vizuri na kuhakikishia timu na kuhakikisha kwamba ile nafasi ambayo amepewa na kucheza akaitendea vyema. Kwa hiyo tungependa kumkaribisha, ni ndugu yetu, ni mchezaji mwenzetu, hasa ukizingatia kama nilivyosema ni kijana. Kwa hiyo kijana anapokutana na vijana wenzake na tunapokutana na kaka yetu Kapombe, kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza na vitu vingi vya kusikiliza na kuelewa walimu wanataka nini pia. Kwa hiyo tunamkaribisha kwenye timu yetu na wachezaji wote wapya wakaribie ili tuweze kufikisha yale malengo ya timu ambayo wamejiwekea.
Asanteni, asante Duchu. Thanks, coach.
Thank you.
Asante sana.
Important because of our short sort of off season. We have to use every opportunity to prepare ourselves for upcoming matches. So definitely tomorrow will be our main objective is again to get players to get real good match fitness and match sharpness, which I think we a little bit still need to develop. But also at the same time, it's not often that you have the opportunity to have a Simba day and to celebrate. So there'll be two objectives. One is a footballing objective, and then the other objective is just to enjoy the day with our special fans. I think it's not too dissimilar from the start of last season, where it didn't happen immediately. But Neo is a good professional. We've been in contact.
He's been in contact with our conditioning coaches, so he's been on an off-season program. Again, it would have been ideal for him to have arrived earlier, but as you know, sometimes, when you are in negotiations and doing loan deals, it just doesn't happen overnight. But yeah, the main part is that he's here, he's back, he's with us, and I'm sure that it won't take him too long to get up to a good level and to be back pushing for a starting position. There'll be a couple of absentees. Obviously, our captain, Kapombe, has still got his shoulder injury. So he will start doing some mobility work on the shoulder within the next couple of days. And we anticipate that sort of by the end of this month, August, he will then start participating in training sessions on the field. So yeah, we obviously look forward to him returning. On both Hamza and Nangu, it's still long-term injuries. So they at the sort of back end of their rehabilitation process. I think Hamza is probably a little bit advanced in terms of readiness ahead of Nangu, but I can't see them yet being available, only maybe middle to end of September. Would Hamza be available, and then probably early October we would expect Nangu to be back training and also available.
So tomorrow we're going to see all the players ahead to Police.
Yes, you will see all the players, obviously, except those three. Also nice, Mbegu and Bashir also joined us from camp. They will be training. They trained yesterday, today, and available tomorrow before they return to the under-17s for camp. So you will see everybody, yes. Yes, I think they've all settled in really well. I think Chilambwe at right back, obviously the local players, Nashon, him and Msimu, they're quite familiar with obviously the environment and Simba Sports Club. But I can already see that all of them will add quality and depth to the team, and they'll all have a really good impact for us this coming season. Our foreign signings, I think, have also all settled. It always takes foreign players a little bit longer just to really settle, obviously finding a place to stay, getting familiar with the environment, the training facilities, the players and that. But I've been very pleased. Ibrahim Jabbar had a longish term injury at Stellenbosch, so he hadn't played for 3 or so months. But just the short minutes that he's shown, I worked with him for many years, and I can see that he's going to be a big asset for the club. Obviously, Doumbia, our striker, I know there was, you know, he's already scored 2 goals in a very short space of maybe less than 2 games. In our friendly against Al Merrikh, scored a really good goal. His header against Singida was really of high quality. He's quite young, so it'll take a couple of matches for him to just acclimatize, but I'm very excited for what he can bring. We have Mpanzu and Mwalimu, obviously, at the stage